Jamani, Shilole haamini kwa kweli, haelewi nini kinaendelea. Shilole Shishi baby mpaka sasa amechanganyikiwa, haelewi hii ni nini leo, imekuwaje? Hii ni zaidi ya surprise. Na kule plate number tunaiona kwa mbali kabisa, tunaona mabodyguard, tunaona watu wakifurahia hapa. Shilole alikuwa hafahamu nini kinaendelea leo, siku yake ya kuzaliwa. Leo ni siku ya birthday yake, aliamua kula na watoto yatima tu, lakini haamini macho yake ambacho kinaendelea hapa. Oyo. Hii ni zaidi ya surprise. Hatujui nani kaitengeneza hii surprise, nani anahusika na hii surprise. Kwa hiyo tukae hapa hapa tuendelee kungoja tuone new Prado in town. Na mimi naitwa King B the Beast. So cha kustajabisha, Shilole anaingia kwenye gari na hajajua nani anahusika na hii gari. Okay, ni la kwake ndio, nani kamnunulia na imekuwaje? Tuendelee kufuatilia Bingo Online, endelee kufuatilia hii video mpaka mwisho uone nini ambacho kimeendelea leo hapa Shishifood, maeneo ya Kijitonyama. Birthday ya Shilole, tumeona kila chakula pamoja na watoto yatima, tumeona vingi vimeendelea, lakini hii ni zaidi ya surprise, hatujui imekuwaje. So tutafanya naye mahojiano hapa tusikie anasemaje, imekuwaje.
Naomba maiki. Njoo kwanza, ngoja kuna kitu kimenichanganya. Naomba maiki. Jamani, leta, leta, kuna kitu kimenichanganya sana. Leta maiki iko hapa.
Nini kilichokuvuruga dadangu?
Mbona kama naona wapishi wangu hapa walikuwa kidesi, mbona ni wenyewe? Na ni nani huyu? Nani hao? Ni kina nani wale wapishi? Ndio mnafanya gana ya mambo, kumbe mnaweza. La, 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 la. Kweli ni furaha yenu. Jamani, ni ya kwetu sote.
Happy birthday, happy birthday.
Thank you.
Happy birthday.
Nilikuwa sijategemea kiamu. Oh my God.
Shusha, shusha temper.
Nani shika mic, siwezi kuongea.
Shusha temper, shusha temper.
Nahisi pressure inanipanda.
Shusha temper. E bana, kama mnavyoona nahisi imekuwa hafla, lakini pia hata yeye mwenyewe anashangaa kwa sababu hii imekuwa kama surprise kwake kwa kuwa hakulitegemea hili ambalo mnaloliona leo.
Mme wangu uko wapi? Njoo huku. Njoo nishikilie, anything can happen.
Leo ni birthday yake kama mnavyofahamu. Shishi ni mwanamke mpambanaji. Shishi ni mpiganaji, ni mtu wa kujitoa.
Njoo. Behind of me baby, please.
Shemeji tulia.
Ehe.
Shishi ni mwanamama mpambanaji.
Oh.
Shishi ni inspired kwa wanawake wengi. Kwanza ameiaminisha biashara ya mama ntilie kuifanya kuwa ni biashara kubwa.
na ni biashara inayoweza kukufanya ukawa yoyote yule.
Lakini kwa nini mlisema gari yangu haiji sasa mbona mli
Sasa sisi tuliamua tukusurprise. Sisi tuliamua tukusurprise. Kama mnavyoona hii gari alikuwa akilipia kidogo kidogo kwa mapambano yake. Shishi ni mpambanaji. Kidogo kidogo ameilipia na sisi na nasi, na leo tumemletea. Na alikuwa ajui kama leo gari yake itafika leo. Lakini sisi tumeamua kumfanyia surprise siku yake ya kuzaliwa. Bana Shishi, kwanza hongera kwa sababu hebu subiri tuwaonyeshe kadi bwana.
sema nyinyi mna mambo ya ajabu? Yaani mimi nilishakata tamaa kia Mungu tena.
Kadi hii hapa inasoma jina lako. Umeona eh? Zena Mohamed Yusufu. Hii ni gari yako mama.
Baby, you see this? Kwa nini sasa wakusema?
Hongera sana mama, hongera umeweza. Weka mic hiyo. Hongera sana umeweza. Hongera sana, hongera sana mama.
Oh.
Ndo pia mnatakiwa na wanamama wengine mpate funzo au mufate nyenzo za Shishi. Unajua Shishi amekuwa mwanamke ambaye siku zote anapambana na nafikiri mnaona mapambano yake yanaonekana. Anahangaika huku na kule, mara sio amekwenda kwenye manani huko, sio machanjo manini, analeta hela ofisini pale na nasi kwa ajili ya hii gari na kutegemea ili ambalo limetokea kwa leo. Lakini tumemletea gari yake siku yake ya kuzaliwa.
Kwa kweli.
Na nyinyi wana mama wengine pia, na pia naomba niwashauri kina dada, inawezekana kila kitu ukipambana inawezekana, na pia ukiwekeza na sisi na nasi inawezekana. Unaweza kuja kuweka taratibu taratibu. Haina haja au haina maana kuchukua mpiga picha au kuchukua gari za kukodi, unakaa nazo chini ya miti, mnaanza kujirekodi, unaposti nimenunua gari. Haisaidii. Haisaidii, uongo hauna maana yoyote. Unaweza kuishi kwenye ukweli kama alivyoishi Shishi hivi. Unaona hii ni gari yake na jina hili hapa, Zena Mohamed Yusuf.
Yaani unbelievable, unbelievable.
Mapambano yake ndo yamezalisha, yameleta mazao haya.
Unbelievable.
Kwa hiyo kila mtu anaweza kupambana, yoyote yule inawezekana. Na ukija kwetu na nasi kwa kulipia kidogo kidogo inawezekana.
Lakini mme wangu ndio mmoja wa watu ambao walinishawishi, aliona kwenye peji huko akasema, mke wangu kuna ulisema unataka kuwa na gari yako ya juu, lakini naona kuna nanasi kama wanasema wanawekeza kidogo kidogo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikamwambia sawa, ngoja tuwacheki, ndo nikaja ofisini kwenu siku ile.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mume wangu ni mmoja wa watu ambao wamenihamasisha sana kuweza kuja kwenu na kuweza kuwekeza kidogo kidogo tangu mwezi wa 6 mpaka leo.
Ndio. Ndio.
Yani mimi I can't believe, unajua mimi nilikuwa nimekata tamaa
Kabisa. Na gari unayomiliki ni kubwa, gari ni ya bei kubwa na umeimiliki kwa haraka sana. Kwanza hongera. Na hii inaonyesha ni jinsi gani unapambana, kwa sababu sio rahisi. Wanamama wengi wanapambana lakini wanaishia
kupewa.
kuongopa. Wanaongopa kwamba sasa wao wakupewa, wao watu wa kutoa wenyewe nao pia wanakuwa hawapo kwa kipindi hiki.
Si useme ukweli, wanapewa pewa.
Kwa kweli.
Wanakuwa hawapo. Kwa hiyo wanaona waishi katika maisha ya uongo na inakuwa haisaidii.
Jamani, mimi nataka nifurahie na sawa nanasi. Nashukuru jamani, mimi nisiwe tu kwa sababu kwanza mmenishtukiza nyinyi. Mimi nilikuwa najua nyinyi hamji tena.
Ndio.
Wafanyakazi wangu wa Shishifood mko wapi?
Kabla hapo Shilole tufahamu kidogo, kabla hapo tufahamu kidogo.
Ndio.
Shilole, Shishi, wakati anakuja nataka tufahamu hii gari ina gharama kiasi gani?
Njooni hapa na nyie mwegemee.
Hii gari ina thamani ya milioni 70.
Okay.
Ya Shishi anaonyesha ni jinsi gani mwanamama shupavu. Na unajua mimi nasema kitu kimoja kwamba unajua watu wanazana ya kusema kwamba ukomando mara nyingi anapewa mwanaume. Lakini mimi kwa leo hii nampa cheo cha ukomando dada yangu. Huyu ni komando kwa sababu amepitiliza mpaka kwenye ushupavu. Huyu ni komando kuanzia leo. Ameweza.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.